Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana, na mimi nikaamua hebu acha nifukuzie hili swala niweze kuliona kama kweli na ukweli ndani yake, la kwamba Diamond Platnumz bwana kakopi. Kuna wimbo ambao Sallam SK by the way ameweza kuposti, wimbo wa Diamond Platnumz ambao unategemea kutoka hivi karibuni. So Sallam SK alikuwa akiusikiliza na nini, alafu akatupostia kakionjo, na watu waliposikiliza tu ule wimbo bwana, watu wakisema Diamond Platnumz kakopi kutoka kwenye wimbo ambao unaitwa Sete, kutoka kwake KO, amemshirikisha Young Stunna. Unaona bwana. Sasa nitawasikilizisha hapa, alafu nitawasikiliza huu wimbo wa Diamond Platnumz ambao Sallam SK ikaweza kuposti kikionjo. Nitaenda pia kuwasikilizisha wimbo wa huyu KO ambao unaitwa Sete. Tusikie kwamba je, ni kweli watu wanavyosema kwamba Diamond Platnumz kakopi ni kweli au tu wanamsingizia? Mimi sitaki kuwa msemaji sana, tusikilize hapa. Tunaanza na ngoma ya kwake Diamond Platnumz kwanza.
Number size, make I chop you like rice, spin and roll you like dice. Oh, baby boo, wakukuzidi kwetu simuoni, labda liye juu atuchukue tuzikwe shimoni. Asa utafuni kwa sasa asikome naitaka number size.
Huo ndo wimbo wa kwake Diamond Platnumz. Sasa wimbo wa huyu mwamba KO ni huu hapa hivi.
Kodimo marame, you be the one, my love.
Umesikia hiyo ngoma hiyo? Wacha tuanze mwanzo kabisa. Umesikia hapo inavyoanza. Diamond Platnumz naye anasema,
Make I chop you like rice, spin and roll you like dice.
huyo ni Diamond Platnumz, huyu anasema, KO anasema. Umesikia hiyo? Diamond anasema,
Make I chop you like rice, spin and roll you like dice.
KO anasema.
Ngiyakufila man.
So watu wanasema jamaa kakopi ile biti, na watu wanasema kwamba mara nyingi mtu ambaye aga anakopi kopi haya mambo waga ni yani mtu ambaye aga ana tabia ya kukopi kopi mabiti na nini waga ni Estukizi. Estukizi ndo waga anakopi kopi sana. Kama huyu hapa anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kwamba sasa mbona kama biti la ngoma moja ambayo tushaisikiliza sana huku South Africa, mbona napenda sana kukopi huyu jamaa. Huyu akaja akasema ngoma inaitwa Sete Beat. Huyu akaja akasema atakuwa producer hapo ni Estukizi ndo waga na haya mambo ya kipuzi. Kwa sasa kwamba kweli kabisa ukiona Diamond Platnumz kakopi beat ujue Estukizi ndo anahusika. Laizer anaga haya mambo ya kukopi beat. Aliwahi kukopi kwenye gere tu, lakini utofauti kawepo. Ile Estukizi anabeba kila kitu, alafu akiulizwa anasema hatujui muziki. Hiyo ni sound ino trend kwa sasa, wakati kakopi instrument nzima ya nyimbo ya mtu. Naona bwana. So huyu mwingine pia akaja akasema kwamba huu mwaka kazi ipo aisee, mpaka sasa hakuna nyimbo zinazo trend kama Zuena pamoja na Yatapita, na bado nyingine kama hizi zinakuja. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mbona sauti kama ya Christina Shusho jamani. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba good song good melody. Mwenzake anajikandika ma makeup huko. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema mbona anakohoa kama Harmonize. Huyu mwingine pia akaja akasema kasikilize nyimbo ya Mario Fresh. Anasema kwamba kasikilize nyimbo ya Mario Fresh ambao yuko na Revinto, inaitwa Nesesa. Anasema kwamba utakuja kunishukuru baadaye.
Wacha na sisi tuitafute hapa kwa sababu hapa watu si ndio wanasema inaitwa Nesesa hii hapa hivi. Mario Fresh. Nesesa hii hapa hivi ina miezi 7, ina milioni 10, ina miezi 7 milioni 10, milioni 15. Huyu naye anasema kwamba hii ngoma bwana inafanana na ya Diamond Platnumz. Tusikilize hapa. Mbona kama hii sio sana. Ni mule mule. Ni mule mule. Do. Bwana mbona sasa mambo ni mazito. Au mwingine pia akaja akasema kwamba mwingine anasemaje huyo? Mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba jamaa kwa kukopi na kupaste huyu namkubali sana. Huyu akaja akasema kwamba hii ni collab na msanii wa Marekani kama sikosei. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mbona okay, amerudia comment. Mwingine akaja akasema hawezi kufikia Single Again au Mahaba. Kwa sababu kwamba vionjo na midundo ni ile ile, no bunifu. Anasema kinachowasaidia wanajua kupromote nyimbo zao. Mwingine akaja akasema pia Harmonize akaachia mawe mengi sana hii Januari na Februari. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiumbe wa ajabu duniani Lion. Kwa sababu kwamba do mwamba hawaonee huruma jamani, kwa sababu ni midundo baada ya midundo. Mwingine akaja akasema kwamba tuzo Grammy lazima ije Bongo mwaka huo, ngoma ni kali kinyama. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.